Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ninapenda kuwashukuru wadau wetu ambao wametuunga mkono katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona COVID-19. Tunawashukuru sana Airtel Tanzania, tunawashukuru sana Serengeti Breweries, tunawashukuru sana Rotary Club. Kwetu sisi huu ni mchango mkubwa sana, kwa sababu kama mnavyofahamu hili ni janga ambalo pia limekumba nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo ushiriki wa kila mmoja yetu wa wadau ni muhimu sana katika mapambano dhidi ya COVID-19 nchini. Na kubwa ambalo nataka kuahidi mimi na wenzangu, niko na mganga mkuu wa serikali, sehemu kubwa ya michango yenu tunaielekeza katika kununua vifaa kinga na vifaa tiba, na hususan kununua vifaa kinga kwa ajili ya watumishi wa afya. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru watumishi wetu wa afya ambao wamekuwa wakijitoa usiku na mchana kutoa huduma kwa watu waliopata maambukizi ya corona, lakini pia kwa washukiwa. Kipaumbele cha kwanza cha serikali katika mapambano dhidi ya corona ni kuwalinda watumishi wa afya ili wasipate maambukizi kwa kupata vifaa kinga. Kwa hiyo fedha ambayo imetolewa hapa tutaielekeza kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa kwenye ununuzi wa vifaa kinga.
Kwa niaba ya Airtel Tanzania tumetambua juhudi ambazo zinafanywa na serikali. Airtel Tanzania imeamua kutoa shilingi milioni 700 kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa corona.
Mheshimiwa Waziri, napenda kukuhakikishia kwamba Serengeti sisi tuko na wewe bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki salama na katika vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona.
We've been in contact with Ministry of Health na National Task Force, tukaona ni vizuri tuangalie mahitaji yako sehemu gani. Kwa hiyo hizi hela ambayo tumezikusanya, ambayo check tuta present kidogo, we are focusing kwenye kusaidia National Task Force and Ministry of Health in its fight na PPE.